देखो घर में अभी भी
Sasa mama anasema kwamba Vasu pamoja na Agasti kuacha hapa nyumbani peke yao. Akaambia shida iko wapi? Dada si upo?
करके बुलाया।
Atawaangalia, mna kinachoharibika. Tunaenda kwenye ibada tu mara moja. Hakuna kitakachoharibika. Atawatazama vizuri.
पक्का।
Lakini huku upande wa pili, mzee mzima ambaye anamuita Agastya alikuwa anamkabidhi rafiki yake, anamwambia kamata hii.
किसी काम करिए।
Anasema hii na kukabidhi wewe, mimi kuanzia leo sitashiriki tena katika hii michezo. I say.
कर रहे हो?
Unafanya kitu gani? Eh?
Rohan तुम जाओ।
Wewe naomba uondoke na mazungumzo nawe. I say. Agu.
बोला आपसे मुझे
Akaambia kwanza kabla ya yote sitaki uniite Agu. Unanizalilisha mimi mbele za watu, unaniita mimi Agu mbele ya huyu. Sasa unadhani unanizalilisha mimi? Niite Agastya.
Agastya, हम तुम्हारी बेइज्जती नहीं कर रहे थे।
Agastya. Unajua mimi sina nia kukudhalilisha wewe.
समझाना
Kukuita Agu nimezoea kwa sababu ndio jina ambalo nakwenda kuitaga mdogo wangu. Sasa hii kwa nini unamkabidhi mtu? Hii ni special kwa ajili yako wewe ya kuchezea mpira. Akaambia hii lazima wewe, nia yako ni kuweza kushiriki kuingia katika timu ya taifa.
हमारी उम्मीद है।
Lazima uingie kwenye timu ya taifa.
आप बात कर रहे हैं।
Akaambia hivyo unavyozungumza ni rahisi sana eh? Ya kwamba mimi niingie katika timu ya taifa, naingiaje? Naingiaje? Eh?
बैट मेरे कैसे काम करनी है।
Sihitaji kufanya hii kazi tena kuanzia sasa.
उम्मीद की बात करते हैं।
Unaongea tu, unaongea tu. Mkono wangu mimi sasa ni mbovu kamba, lakini Agastya, kaka yako anakosa gani?
रहोगे। मैं काम करूं।
Fanya kitu kimoja.
जब
Kaka yako anavyokuambia yuko sahihi. Msikilize.
से शायद तुम
सॉरी भाभी,
Naomba unisamehe shemeji. Naomba unisamehe.
वैसे ये भाई होने का भी शाप तो मुझे already
Laiti angekuwepo kaka yangu sawa, lakini huyu hapana.
कोई देवी देवता का आशीर्वाद से ठीक नहीं कर सकता।
Hakuna chochote ambacho utakachoweza kunipatia wewe. Hauna baraka za kunipa mimi, hamna lolote. Kwenda zako huko. Agastya anamchukia kaka yake vibaya sana.
देर हो रही है भाभी।
Vijay alijisikia vibaya sana, lakini akamwambia shemeji yake, nachelewa, tuondoke. Safari ya kuelekea upande wa pili imeanza. Sasa tunarudi huku upande wa pili katika jengo la kifalme, nyumbani kwa kina Anandi.
Morning.
Za asubuhi, salama.
No, the thanks, I'm in a rush.
Anasema kwanza niseme tena asante sana kwa kuwa umekuja dada yangu, lakini japo umekuja kimya kimya bila kunipa taarifa, sio mbaya. Hebu acha nitoke kidogo kwa sababu nakwenda kwenye ibada na Vijay.
नहीं, I can't.
Akaambia okay. Akaulizwa vipi utakuja? Anasema hapana, sitoweza. Sitoweza kuja. Huyu dada ukimwangalia kwa haraka haraka na Vijay huenda kuna kabifu kapo kanaendelea, lakini sijajua. Vipi? Mbona bado umesimama?
दी विजय को भी
Lakini dada, Vijay ndo ameniita niende kwenye kikao, niende kwenye ibada. Kama hutojali twende. Aliposikia Vijay akawaza.
माता के ब्लेसिंग्स भी मिल जाए।
Akaambia bila shaka na imani ya kwamba utashirikiana na mimi kwenda katika masuala ya bila shaka, si ndio?
Go.
Akaambia okay, nenda.
इसमें परमिशन वाली क्या?
Kwani lazima mimi nikupe ruhusa ndio uondoke? Wewe nenda tu mwenyewe binafsi, usio na mashaka.
Permission लिए बिना
Kama ulikuwa unataka ruhusa kutoka kwangu, ungeniomba kabla hujaenda kwa kina Vijay kwenda kutoa msaada, ungeniomba ruhusa mimi.
अच्छे
Lakini kwa kuwa tayari ushakuwa na una uwezo wa kufanya jambo lolote unaloweza kufanya wewe, basi ni sawa, nenda. Hakuna mashaka yote. Lakini dada, vipi tena?
अरे fact very
Wewe si nishakwambia uende. Najisikia tu faraja, mdogo wangu uko salama. Sasa umeshakuwa ni star mkubwa Hollywood, wanakutambua, mcheza filamu maarufu. Nenda. Sawa. Lakini akageuka.
Yes the.
Akaambia dada, dada akasimama.
Go as the prince of
Sasa akamwambia nataka tu niseme kitu kimoja. Kumbuka wewe ni mtoto wa mfalme na sasa umerisi ufalme. Haya.
ये क्या किया मैम आपने?
Sasa umefanya kitu gani kumruhusu mfalme atoke peke yake anakwenda kule upande wa pili?
आप तो जानते हैं गौतम जी,
Nadhani unafahamu vizuri sana Gautam.
मुझे नहीं करती।
Mimi na Vijay ni kitu ambacho kiko tofauti. Siwezi kwenda kufanya ibada na Vijay.
अनंत के लिए भेजा है।
Ndio maana nimemwagiza Anandi aende.
मैं देखना चाहती हूँ कि कौशलपुर में राजघराने का रसूख अभी भी कितना बाकी है।
Anasema nataka nione iko Salpuri ya kwamba ni nani atakayeweza kuibuka mfalme au mshindi wa kuweza kuiongoza Koshenpuri.
क्या
Huyu dada huenda akawa yuko mbali na Vijay, sijajua, lakini ngoja tuone. Vijay pamoja na shemeji yake na mtoto wa kaka yake wakaongozana kuja huko, lakini kata wanapita mara ghafla wazee wakaanza kunong'ona. Si ndio huyu, ndio huyu eti. Ndio huyu, ndio huyu. Wamekuja kufanya nini kwenye ibada sasa?
Kwenye hii ibada wamealikwa wazee wenye heshima zao, watu maarufu ndio wamealikwa kuja hapa. Sasa huyu mzee, huyu Vijay inaonekana kwamba alishai kutembea na shemeji yake.
साथ अवैध।
Sasa shemeji anakumbuka alivyokuwa anapigwa na nyanya na maneno ya dharau ya kutosha. Watu wanasema sasa mtu mwanamke mchafu kama huyu anakuja kwenye ibada? Eh? Vijay akawa anapotelea mbali. Alimfuata shemeji yake. Twende. Kabidi waongozane kuelekea upande wa pili kule.
रुको विजय,
Wakati anapanda kabisa, samahani, simama Vijay.
पहले राजा साहब मंदिर में माताजी का अभिषेक करेंगे।
Kwanza anatakiwa aingie mfalme kwenye ile hekalu apate baraka za kwanza, ndipo na sisi turuhusiwe kuingia. Wewe huna haja ya kuingia huko, shuka chini.
अरे इनको राजा साहब ने बुलाया है। राजा साहब ने बुलाया है तो साइड में खड़े रहो ना।
Sasa maskini Mungu, Vijay na familia yake akasogezwa pembeni, wanamsubiria kwanza mfalme aje ndipo aruhusiwe kuingia hekaluni. Yaani anafukuzwa kama mbwa, sogeni, sogeni mbali mpaka mfalme apite hapa kwanza. Aise. Wakati wako pale wanasikia mfalme anakuja, mfalme anakuja, wanaanza wanaambiwa pishe njia mfalme apite. Bwana, dakika zile zile Vijay anashangaa mzee baba. Anasikia mfalme anakuja, mfalme anakuja. Watu wanawasukuma sukuma hovyo mzee, mfalme anakuja, mfalme anakuja. Akapigwa matarumbeta mzee baba. Zinapigwa ngoma. I say. Wanakuambia vinubi, nderemo, shangwe, vigelegele, wanampokea mfalme anakuja. Dakika zile zile bwana mpambe yuko fasta kinyama, akafungua mlango, mfalme ndo anatakiwa kushuka aingie hekaluni. Aliteremka bwana mfalme kama wanavyomtazama. Bwana ufalme una raha yake. Na ndio maana msati nikikaa hapa naringa sana kwa sababu sina kwere katika upande huu. No one like me. Bado nazidi kuiwakilisha Bombay taratibu, sina kwere. Ufalme bado uko pale pale ndani ya The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Hata mnune mtajua nyie. I am the king. Haya. Sasa basi bablai. Wakati muda huo mfalme anakuja, watu wanamshangilia kinyama. Mfalme anakwenda sehemu takatifu anakotakiwa kufika mzee. Anaangalia mbali pembeni, anamuona swaiba yake. Ngoja tuone mfalme atafanya nini kuhusu Vijay. Haya. Basi alifika pale akasalimia. Alimsalimia na shemeji. Vijay alimpita Vijay, Vijay anashangaa, mbona mimi anisalimii? Cha ajabu mfalme anapita, Vijay anashangaa mbona yeye amsalimii? Akamwangalia mfalme amekuwaje? Lakini ghafla kabla mfalme hajafika mahali mzee baba akakamata mkono wa Vijay akasepa naye. Hawa ni maswaiba toka utotoni. Yaani wanajuana kinyama mzee. I say. Sasa wale waliomtukana Vijay na kusema kwamba hana ruhusa kuzama hekaluni kabla ya mfalme, wanashuhudia leo mfalme anazama na Vijay hekaluni mzee baba. Wanasemaga siku zote nabii hana heshima kwao. Hiyo iko wazi. Mkatae mkubali. Nabii kwao anaga heshima, mpende msipende. Lakini mataifa mengine yatajua heshima yake iko wapi. Vijay anashindwa kumuelewa huyu chali inakuwaje. Ni swaiba yake kitambo. Wakati amezama mfalme kapanda na Vijay. Watu wanashangilia. Haya, aliwatuliza.
सबसे पहले तो देवी माँ के भक्तों को हमारा प्रणाम।
Anasema kwanza kabla ya yote niwasalimie kwa heshima.
देवी माँ का अभिषेक करने का पहला सौभाग्य हमें
Anasema kwanza kabla ya yote tupate baraka za Mungu wetu Devi Ma.
की जनता की।
Lakini pia nataka niwaambieni ya kwamba leo nimewaletea mtu wa kuiongoza Koshenpuri na kuifanya Koshenpuri kuwa na amani siku zote katika maisha.
तो फिर
Kwa hiyo tulieni, tulieni, leo niwaweke wazi.
चाहिए
Hivi mnakwama wapi nyewe watu wa Koshenpuri?
Kausalpur की जनता
Najua nyie Koshenpuri mnataka kupata kiongozi bora wa kuiongoza hili jimbo.
कर रहे हमारे प्रिय मित्र की
Na sasa leo mnataka niwaambieni kitu kimoja, mnahitaji kupata kiongozi bora wa kuiongoza hii ardhi yenu. Kiongozi bora wa kuiongoza ardhi yenu niko naye hapa na sio mwingine, ni huyu hapa tena.
Vijay,
Vijay. Vijay ki, yeah. Watu wanampongeza Vijay. Mfalme anamtawaza Vijay ya kwamba ndo atakayekuwa mtu wa pekee wa kuweza kuiongoza Koshenpuri. Huyu ndio mtu wa pekee mfalme amemtawaza kwamba huyu ndo atakayekuwa mteule wa pekee wa kuiongoza Koshenpuri. Hakuna mtu mwingine. Hii ardhi ni mali yake, lakini yeye ndo anamteua huyu. Ndio hivyo Swaibu ananiambiaje? I say. Vijay haamini. Yaani haamini. Alikumbatiwa na mfalme kama vile. I say. Tukiachana na yale tunarudi huku upande wa pili.
अच्छी तरह से
Binti baada ya kutemwa na Vijay kule sasa alikuja kakaa huku upande wa pili.
इसका मुंह तोड़ जवाब देंगे।
Amekaa huku upande wa pili mahali sasa akaona bora angalau hata apate soda au apate kinywaji chochote kwa ajili ya kutuliza akili yake, lakini anahisi kwamba hata akinywa juisi akili haitakaa sawa. Akapita waiter na bia, binti akaidaka.
Madam,
Madam, hiyo ni pombe. Wewe inakuhusu nini?
सुना नहीं,
Hujanisikia? Kalete nyingine mpelekee mteja ile kuagiza. Fanya haraka.
करवा देगी।
Akili yangu ishachanganyikiwa kwanza, gari yangu ishapata pancha. Binti kakamata bia anapiga mzee. Hey, mara ghafla wahuni wakaanza kupiga miruzi. Ha. Unavyojuaga siku zote bwana, wahuni hawakosekanagi kila mahali. Wakaona binti mrembo kama huyu yuko peke yake anapiga pombe, wakaona yes, waanze kuchombeza. Mmoja akasema se, unakaona kalivyokuwa karembo eh? Hey. Karibu. Binti naye hakujivunga, akaona potelea mbali. Akabidi awasogelee.
हाय।
Mambo zenu?
वो
Nadhani bila shaka inaonekana kwamba mmezungukaga sana lakini hamjai kuona msichana mrembo mrembo maeneo yenu, basi akakaa mbali peke yake mkamtazama, si ndio?
गर्दन घुमा घुमा कर हमको देख
Hamjai kuona eh?
कि आप लोगों ने पहले कभी
Na ndio maana ndivyo mlivyoniona tu mkaniita.
वैसे देखिए तो बहुत।
Anasema ni kweli huwa tunawaona wasichana warembo wengi lakini hatujai kuona msichana mrembo kama wewe, mpaka siamini, natamani nikushike tu. Hem, naomba nikupapa nikuguse. Binti akavunja chupa pale pale bablai. Kipo?
क्या हुआ?
Shida nini? Shida nini?
छुओ ना, शौक है ना,
Si unataka kunishika? Ah, nishike. Nishike, mnaogopa nini? Mnaogopa?
मैं मजाक कर रहे थे।
Tulikuwa tunakutania tu dada. Mnatania kitu gani? Nishikeni. Nishike.
छुओ ना,
Nishike. Dakika zile zile bablai. Kuna gari
पानी लेकर आता हूँ।
ilikuja huko upande wa pili. Umeona? Haya. Bwana mzee mzima. Mfalme alikuja huku angalau apate maji. Alipofika hapa akaangalia kwa ndani kwenye ile baa, akashangaa kuna binti kakamata chupa alafu yuko na wahuni pale.
What the hell is happening?
Nini kinachoendelea hapa? Akaona achazame ndani.
क्या हो रहा है यहाँ पे?
Nini kinachoendelea? Wewe wewe. Binti anageuka na shangaa, handsome boy kaja ghafla mbele yake. Kipo?
Hello madam, Tyre मुबारक।
Hello madam. Wewe malizana na huyo sasa tunaondoka bye. Tu.
रुको।
Simameni. Vipi tena? Wewe.
देखा आपने सब कुछ ना आपकी वजह
Unaona sasa? Wewe ndio umesababisha yote mpaka wale wameondoka.
से ना, तो उनको ऐसा सबक सिखाते
Hujui mimi niko nimekaa hapa nafanya kitu gani na wale watu kabisa tulie.
की बात है, वो तो हमारी गाड़ी।
Haya wale wameondoka. Gari yangu mimi ina pancha, nitafikaje nyumbani? Tutulie, relax.
छोड़ देते आपको, कह देंगे
Mimi nikupeleke kwenu kama hutojali. Gari yangu iko pale, nitakupa lift mpaka unakotaka nitakupeleka kama hutojali.
हमारी इस मिस्टेक का।
Sasa nini masuala kukamatiana chupa na watu haipendezi kwa msichana kama wewe. Sasa tunaachana ile, tunarudi huku upande wa pili. Dadake na Vijay yuko sokoni ananunua nyanya na nini. Ghafla muuni mmoja akaja akamgusa tu bahati mbaya. Yaani kamgusa wako sudi. Akajifanya naye anachagua chagua nyanya. Mara ghafla asema hivi, hizi pilipili zinawasha kweli mtu ukitafuna? Akaona binti hamjibu, akamsogelea upande wa pili. Akamsukuma tena. Vijay anafika hapa, anashangaa muhuni anamsogelea sogelea dada yake. Hey! Hey! Simama! Simama! Jamaa kaosha. Dada, haujaumia? Haujaumia? Ngoja. Vijay mwache.
ये रोज की कहानी है।
Achana naye, usije ukaharibu historia tena.
वो घर से बाहर निकल झेलना पड़ता है।
Mwache tu hata aondoke huyo. Na ndio maana kila siku unaniambiaga nisitoke nje na nyumbani, lakini ubishi wangu tu.
तो कोई सीटी मार।
Laiti kama ningekusikiliza na nisingetoka nyumbani, nisingekutana na kijana kama huyo aanze kunisemesha vitu vya kipumbavu kama hichi. Please kaka, nimeshakuelewa.
वो ठीक नहीं हुआ दीदी,
Nakuuliza wewe hauko salama wewe.
कल को वसु और भाभी को छेड़ सकते हैं।
Nimekwambia usije ukatoka nyumbani umwache Agastya pamoja na Vasu, lakini umetoka nyumbani. Mje kitu gani huko barabarani?
साथ ना किसी और महिला के साथ।
Eh? Unaona sasa unachofanya sasa? Mara ngapi nakwambiaga usitoke nyumbani, baki nyumbani, hunielewi.
तुमने ठीक कही, अब एक एक से लड़ने का वक्त गया।
Sasa mzee mzima anasema naona sasa familia inataka kunigeuka. Lakini hakuna mashaka, hakuna kitakachoharibika. Itakapofika muda heshima itapatikana na kila kitu kitakwenda kwa mwongozo. Sawa sawa. Sasa bablai, tunarudi huku upande wa pili. Kuna mabango yanabandikwa. Inaonekana kwamba mtoto kike ameficha uso kwa aibu. Sijajua ni picha ya nani hiyo imebandikwa pale, maskini ya Mungu. Eh? Vipi tena? Kya hua? Wahuni wanapita na mabango barabarani mzee, wanabandika mabango ya mtoto kike ameficha uso. Sasa sielewi, wanajiuliza maswali, huyu aliyoficha sura ni nani? Unajua hakuna fumbo zito kama hilo eh? Hilo ni bonge la fumbo.
हम किसी चुनावी फायदे नुकसान के लिए नहीं उठा रहे
Sasa Vijay akabidi awaite watu akabia, jamani, najua hamkuweza kunielewa maana yangu kubwa ni kitu gani.
हैं। बसों में
Hamjanielewa nini maana yangu kubandika mabango kama haya barabarani. Maana yangu kubwa ni kwamba hii ni aibu kubwa sana kwa wanawake wote ambao wako hapa, dada zangu, mama zangu, wote mlioko hapa, ni aibu.
माँ बहनों परेशान।
Haiwezekaniki kauli itolewe kwa mwanamke mwenzenu nanyi mkaisapoti, hamna hata aibu kuficha sura zenu. Eti najua kwamba nyinyi watu wote mnaniamini sana mimi na mko tayari kunikabidhi kijiji hiki mimi nikiendesha vizuri jimbo lililo mikononi mwangu, najua.
हम चाहते हैं सब
Lakini mkiambiwa jambo lolote dogo tu mnalibeba kama lilivyo na hamko tayari kuchunguza.
डर के
Hamko tayari kuchunguza na kutaka kujua kwamba ni kitu gani kilichoko ndani yake. Eti
हमने पूरे कौशलपुर में अपने आप में।
hii Kosenpuri yote watu wote wananiamini mimi na wana imani ya kwamba mimi naweza nikaongoza hili jimbo na watu wote wakanisikiliza na nikaleta amani hapa. Watu wakapiga makofi bablai. Eh? Sasa tunarudi huku upande wa pili. Bwana, kwenye gari yuko mfalme pamoja na binti. Safari jamaa, mfalme alisema anampa lifti. Binti akamwambia nishushe hapo, nishushe tu hapo mbele. Kaambia hapa ndio kwenu, kaambia wewe nishushe hapo mbele, usiulize kwetu ni wapi, wewe nishushe. Huyu binti hayuko tayari kumpeleka mtu nyumbani kwao. Kwanza hataki ajulikanike kama yeye ni mtoto wa waziri. Ase,
It was strange meeting.
unajua nimeshangaa sana eh.
Miss?
Unaitwa Miss?
रहने दी, क्या रखा है?
Hebu achana na hayo. Wewe umeshanipa lift umenishusha hapa. Masala kutaka kujuana majina ili weje.
Very very.
Nimefurahi kuonana na wewe na wewe ni kijana mkarimu sana. Asante. Okay. Wakapeana mikono. Bye. Bye. Haya, mshikaji aosha sepe zake bablai. Binti kashushwa hapo. Hataki mtu ajue kwamba yeye ni mtoto wa nani. Wakati mshikaji anasepa akaangalia kwenye side mirror akamuona yule binti. Kashampenda tayari bablai. Sasa hapo ndio ukija ukisikia utamu wa ngoma ingia ucheze, ndio hapa sasa mzee baba. Bana, kila siku mimi nawaambiaga usije ukamkabidhi Mnyiramba bucha maana hatauza. Hey. Haya. Tunarudi kwa mzee mzima wanamuita Vijay na Mndari. Vijay na Mandira kwa sasa wako tofauti, wameshaleteana fujo. Kila mmoja yuko kivyake. Mandira ndio hivyo kashaonekana kwa mfalme, mfalme kashampenda tayari. Itakuwaje mimi sijajua. Episodi ya 36 hii hapa ndo inaisha maskini, tunaingia katika episodi ya 37. Vijay anakumbuka alivyokuwa anasukumwa na wapambe pale. Alafu baada ya kusukumwa alikuja mfalme akamshika mkono na kumpandisha juu kwa kumpa heshima. Twende katika episodi ya 36 na 7 tujue ni kitu gani kitakachofuata. Kumbuka nabii hana heshima kwawe, lakini iko siku atakuja kuheshimika. Haya. Bwana mzee mzima alitabasamu baada ya kutambulishwa na mfalme mbele za watu, lakini wakati muda ule anatabasamu alikunja sura pale pale. Kwa nini kakunja sura? Bado ana machungu mazito sana. Episodi ya 37 hii hapa, twende sambamba.